ESMA Platnumz ameamua kumkumbusha DARLEN kwamba yeye si sehemu ya familia yao. Moja kati ya jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao, watu wakihoji kwamba ina maana ni kweli ESMA ameamua kuja kumkataa DARLEN kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba Nyange Family ndio ndugu wa DIAMOND Platnumz na si Queen DARLEN kama ambavyo ilikuwa ikifahamika miaka ya nyuma huko kabla DIAMOND Platnumz hajamkana baba yake mzee Abdul Juma ambaye tulikuwa tukimfahamu na kufahamishwa kwamba baba yake ni baba yake na Ricardo Momo ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la mzee Salum Idi Nyange. Sasa stori kubwa ni kwamba ESMA, dada wa DIAMOND Platnumz, ameona uvumilivu umemshinda. Kwa nini DARLEN kila siku anakuwa anajiita oh my brother, my brother, na hali ya kuwa hakuna undugu wowote? Ameenda katika posti ya DARLEN na kumwambia kwamba tulikubaliana ni Nyange Family, wewe vipi tena kuendelea kujipendekeza, kuendelea kujiona kwamba wewe ni familia yetu, jambo ambalo ni kama vile linakuwa sio zuri kwa mujibu wa watu ambao wameiona ile comments. Lakini wengine wakawa wanasema kwamba mkumbusheni kwa sababu pia alimkana baba yake na kuamua kumsahau na kuamua kuhamia katika ukoo wenu, na kumbe ukweli ni kwamba katika ukoo wenu hana undugu na nyinyi hata kidogo, hata ule wa kujisogeza tu. Umeona sasa, sijui tu hii imekaaje. Kupitia Instagram page ya DARLEN alimpongeza DIAMOND Platnumz baada ya kulamba lile dilinono la Wana Music, kampuni ambayo itakuwa ikisimamia kazi za wasanii wa Wasafi. Sasa kama CEO ambaye alisaini mkataba ule, alienda akaposti ile video DARLEN na kuandika congratulations my brother, akamtagi pale DIAMOND Platnumz, then akaandika hashtag ya WCB for life. Sasa alivyoandika vile DARLEN, ndipo ambapo ESMA alitoka huko atokako na kwenda kucomment kwamba jamani, si tulikubaliana ni Nyange Family, then akaweka ile emoji ya kucheka kwamba jamani, si tulishakubaliana lakini sio kaka yako huyu, ni Nyange Family, mbona unaenda kuandika tena my brother? So kile kitendo kiukweli watu wengi sana walienda kureply ile comment ya ESMA, wakawa wanamwambia kwamba hujafanya ubinadamu, ni kama umemdhalilisha mwenzako katika mitandao, kwamba ni kweli tunafahamu tayari baba yake si baba wa kaka yako, lakini kitendo cha kwenda kumwambia tumekubaliana sisi ni Nyange Family na wewe si Nyange Family ni kitendo ambacho sio kizuri. Actually kama umesahau, wacha nikurejeshe nyuma nikukumbushe Nyange Family imetoka wapi. Kama unakumbuka, ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ndipo pale ambapo ukweli ambao Mama Dangote aliudhihirisha kupitia media kwamba mzee Abdul Juma Isaac Lulenje, baba ambaye tumemfahamu kwa miaka 20 sasa, kwamba ndiye baba wa DIAMOND Platnumz, kwamba si baba yake mzazi. Kwa hiyo baba yake mzazi alikwisha fariki, ambaye alikuwa ni baba yake na Ricardo Momo ambaye alikuwa anaitwa Salum Idi Nyange. Kwa hiyo yule mzee Abduli ambaye tulikuwa tukimfahamu kama baba DIAMOND si baba yake mzazi, bali ni baba yake mlezi. Na tunafahamu mzee Abduli ndiye baba mzazi wa DARLEN. Ndipo ambapo undugu kati ya DARLEN na DIAMOND Platnumz ulikuwa ukipatikania. Kwa kile kitendo cha kusema kwamba si baba yake mzazi, ni tayari ule undugu umeshavunjwa. Kwa hiyo mambo mengi sana yalitokea, kama unakumbuka, mama akaongea akasema mzee Abduli alitelekeza mimba, aliikataa, na aliambiwa kama angekubali mimba basi kijana angekuwa anamsaidia, lakini mzee Abduli aliikataa mimba. Mbali na hilo, akaja akaeleza kwamba jinsi ambavyo mzee Salum Nyange alikuwa mpaka alivyofariki na kuamua kuweka ukweli kwamba Ricardo Momo pamoja na Eddie Santos wale ndio ndugu wa damu wa DIAMOND Platnumz, kwa sababu ESMA wanashare mama. Kwa hiyo ESMA ataendelea kuwa ndugu yake, dada yake, kwa sababu mama yao ni mmoja, lakini kwenye upande wa baba DARLEN si ndugu yake. Ni story ambayo kiukweli ilikuwa kubwa sana kama unakumbuka. Wakajitokeza mababa wengine, tukampata mzee Mrisho Makame ambaye tulikuletea story yake kama hapa, kama unaikumbuka pia, akasema yeye ndiye mzazi wa DIAMOND Platnumz, ingawa mpaka leo ni kama alipotezewa fulani hivi, haikujulikana aliishia wapi. Baada ya pale watu walisubiri tamko la DARLEN. Je, ataenda upande wa baba yake mzee Abduli au atakuwa upande wa Nasibu? Lakini DARLEN alichagua upande wa Nasibu, akasema Nasibu ambaye ni DIAMOND Platnumz ndiye baba yake, ndiye nani, ndiye kila kitu katika maisha yake. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba kwa kuwa mzee Abduli si baba yake na yeye amkane Nasibu ni kitendo kisichowezekana, kwa sababu ni bosi wake pia. Tunafahamu yuko chini ya WCB Music Record Label, kwa hiyo ni mtu ambaye bado ataendelea kuwa karibu na Simba. Sasa watu walitarajia labda angeendelea tu kuwa pale kwa ajili ya kazi, lakini Ule uhalisia wa baba yake angeuonyesha, lakini kile kitendo cha kusema kwamba baba yake ni Diamond Platnumz kiliwaumiza watu wengi. DARLEN pia alimkana baba yake, kama unakumbuka kauli ambayo aliitoa watu wengi haikuwapendeza. Sasa Nyange family wameona kama vile kwa nini anaendelea kumng'ang'ania kaka yao? Yaani ni mtu ambaye baba yao si mmoja tena, kwa nini bado anaendelea kumng'ang'ania na kumuita my brother? Mtu yote unaweza kumuita kaka yangu kutokana na bondi mlionayo kati yenu, lakini kitendo cha Esma kuja kumwambia jamani, si tulikubaliana ni Nyange family, vipi tena wewe Abduli family unataka kuja hapa kuharibu mambo? Ila kiukweli Esma ni kama vile ameamua kumchomolea betri. Esma na DARLEN ni watu ambao wamekuwa wakisemekana mara nyingi sana hawapatani, ingawa kwenye mitandao wanaonyesha wanapatana. Kuna kipindi fulani zilitoka story kwamba DARLEN alikuwa akimsema Esma na mama yake huko masaluni, na baada ya Esma na mama yake kujua wakaamua kumtenga DARLEN, lakini mwisho wa siku mambo yakawa mengi, hatimaye wakaja kusema kwamba wao ni ndugu, hawawezi kukosana, sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini hili jambo la kuja kumkomentia Instagram kabisa, kumwambia tulikubaliana ni Nyange family, vipi tena wewe unaweza kumuita kaka yako huyu abakie kuwa bosi wako? Unajua Labda Esma alitaka DARLEN aandike hongera sana bosi wangu, kama vile ambavyo Zuchu ataandika labda Mbosso, ataandika labda Lava Lava, Rayvanny and stuff like that kwa wasanii wote wa pale Wasafi. Sasa ameandika my brother, kaka yangu, na Esma anajua yule si kaka yake na DARLEN ni kaka yake mwenyewe ambaye wao wamezaliwa wawili tu kwenye tumbo la mama yao wa kwanza, Esma, wa pili Nasibu. Sasa hili jambo unalichukuliaje? Ni kwamba wanaamua kabisa kumuondoa kwenye familia yao kwa sababu DARLEN pia ni kama vile siku hizi ametupwa mkono hivi, yani ni mtu fulani ambaye humuoni karibu nao, humuoni kama wakimsupport sana, watu wanavyosema vile kwamba ni kama wameanza kumsahau. Sasa ni kweli labda kuna vuguvugu ambalo linaendelea ndani, wameamua kulitoa nje kwa sababu hata hizi mambo za kukomentiana komentiana mpaka tukamjua baba zilianzia kwenye mitandao, watu wakawa wanasema kwamba Ricardo ni kaka yake na Diamond Platnumz, ile kwenye damu kabisa, wengine wakawa wanabisha, lakini mwisho wa siku mama Bi Sandra akaamua kulibwaga, akasema kwamba ndiye kweli ni kaka yake tu ambaye wameshia baba yao ni mmoja, lakini baba yake si Mzee Abduli. Sasa hata ile la DARLEN itaonekana huko ndani labda lina mjadala, wamekuwa wakilijadili, hawamtaki, hawamtaki, naye anaendelea kung'ang'ania. Ndio maana wanaamua kuja labda kumkomentia katika mitandao ili na jamii iweze kujua kwamba wewe si Nyange family. Kwa hiyo punguza kiherehere, watu wanasema vile DARLEN vipi, punguza kiherehere. Sasa sijui tu utaichukuliaje kwa upande wako. Komenti yako ni ya msingi na ya muhimu sana. Drop utuambie unachukuliaje jambo hili la Esma kuamua kama kumdhalilisha hivi au kumkataa fulani hivi DARLEN mbele ya mitandao na kumwambia yes, si sehemu ya familia yao. Kaka yake Diamond Platnumz ni Nyange family, atabakia tu kuwa bosi wake, lakini undugu na ukaka ulishakwisha toka Januari 15 mwaka 2021. Kama unakumbuka, ndio siku rasmi ambayo Mama Dangote aliamua kulilipua hisia, akasema ye siwajui kiukweli. Mambo ni mengi sana, lakini kama ambavyo unajua muda ni mchache. Kuna story nyingine ya DARLEN kama utakuwa umeiona na Zuchu imeendelea kutrend sana katika mitandao, ingawa sijajua ukweli uko wapi katika hili. Masha Love, mmoja kati ya wadada wa mjini ambao amekuwa na vituko vyake kupitia kipindi cha ICU, big shout out kwao, alizungumza akawa ametoboa siri kwamba waliwahi kwenda kwa mganga yeye pamoja na DARLEN kwa ajili ya kumroga Zuchu ili asiweze kufika hapo alipofika na Zuchu asiweze kutambulishwa kwa kipindi hicho cha nyuma. Anasema kwamba walienda kwa mganga yeye na DARLEN, DARLEN akachinja paka mweusi pale ili Zuchu asiweze kufanikiwa. Kitendo ambacho kimeshangaza watu wengi na wengine wakawa na hoji kwamba kwa nini Masha ameamua kubwaga zile siri. Wengine wakasema kwa sababu watakuwa wamekosana, na Masha anasema yeye ndiye aliyemuunganisha DARLEN pamoja na mume wake. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana siri nyingi sana za DARLEN, na anasema DARLEN pia na kina Mama Dangote walikuwa hawapatani, ni kama wanarogana fulani hivi. Hii ni kwa mujibu wa Masha Love na kipindi cha ICU ndicho mambo ambayo ameyazungumza huko. Sasa Zuchu pia ni kama habari hii ameipata na inaonekana kama vile imemuumiza sana. Kupitia Instagram page yake jana alikuja kujibu kwa mara ya kwanza kumuona Zuchu akiandika caption ya Kiingereza, caption ambayo Ukiitafsiri ina relate na kile ambacho kimetokea kwa upande wake pamoja na DARLEN. Unajua, Zuchu aliandika akasema kwamba alichojifunza katika muda wake wote huu ambao ameingia katika sanaa ya muziki ni namna unavyozidi kukua lazima utapata maadui, na maadui wengine hawatoki mbali, ni maadui ambao watakuwa karibu yako kabisa. Na akasema kuna mtu anaweza kaa ndugu yako akaa rafiki yako ukamuona ni mtu mzuri kwako, lakini kumbe hapendi ufanikiwe na si rafiki kama ambavyo unamchukulia, bali anakuwa ni adui yako. Yaani adui ana uwezo kugeuka muda wowote. Alikuwa ni rafiki yako kipenzi, lakini kuwa adui ni dakika sifuri tu kuliko adui kuwa rafiki. Umeona? Kwa Zuchu alichokiandika watu wote walirelate na kile ambacho kimetokea kati yake na DARLEN, kwamba DARLEN amekuwa akionekana anampenda, lakini kumbe ameenda kwa mganga kumchinjia paka. Kwa mujibu wa Masha Love anasema alimchinjia paka. Kwa hiyo Zuchu anasema alichojifunza ni namna tu unapokuwa ni lazima utapata mahasidi, ni lazima utapata watu ambao wanakuchukia, ni lazima kuna watu ambao hawatofurahishwa na mafanikio yako. Lakini kikubwa alichojifunza ni kuishi vizuri na watu na maisha yaendelee, na hao ndio maisha, ni lazima upate watu kama hao. Kwa hiyo sijajua tena kwa upande huu kiukweli ni kwa nini Masha aliamua kuyaleta haya katika mitandao, kwa sababu hawa ni familia, wote ni wasanii ambao wako chini ya WCB, bosi wao ni mmoja. Na ukumbuke sasa hivi DARLEN bosi sio kaka yake, ni bosi kama alivyo bosi kwa Zuchu. Sasa yaweza kuwa haya akamletea mambo mabaya pale kazini, mimi ni hatufahamu. Lakini kubwa zaidi ambalo limekuwa trending katika mitandao ni issue hiyo ya Zuchu kuamua kujibu kile ambacho kimesemekana kwamba DARLEN alimchinjia paka kwa mganga. Jamani, mtu unaenda kumchinjia mwenzio paka, ila Masha mtambo kiukweli. Sijajua ina ukweli kiasi gani, lakini kwa mujibu wa Masha Love na kipindi cha ICU ndio ambao waliyaeleza hayo maneno na amekuwa trending kiukweli kwenye mitandao. Drop comment yako pia katika hili, utuambie unachukuliaje jambo hili la DARLEN kusemekana lakini kwamba alimchinjia paka Zuchu asiweze kutambulishwa Wasafi na asifike alipofika, lakini ndio kwanza Zuchu anazidi kukwea. Kwa mujibu wa Juma Lokole alisema kwamba kwa muziki gani alionao DARLEN wa kuweza kumzuia Zuchu. Da. Yaani hadi Juma anaamua kumkaanga DARLEN. Imagine kiukweli. Yaani toka tu walipoambiwa kwamba huyu si Nyange family, wameanza hadi kumkaanga. Yaani Juma familia yao, alafu wanamkaanga kabisa. Da. Dunia iko moto sana kiukweli. Drop comment yako utuambie unalizungumziaje swala hili kwa upana kabisa, afu tutapita nayo. And big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tukuombe tuweze kubonyeza neno subscribe ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tuna update taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.